Na hapa malaika wanawaambia, msiogope, mnamtafuta aliyesulubiwa, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Nyinyi mnakusudia mkute alipokuwa amewekwa, lakini Mungu amemtoa hapo. Na wewe kuna mahali watu wanatarajia wakuone. Kuna mazingira wamekuwekea watu wanataka wakuone. Na kuna mazingira Ibilisi amekuwekea anataka akuone. Kuna mazingira amekufungia anataka akuone hapo. Na wenzetu Shalom ameimba, amefufuka, hayupo tena. Na wewe sasa, kwa kuwa umeitwa kwa jina lake, usikubali shetani akufungie hapo. Usikubali mtu akufungie hapo. Usikubali mtu wala mchawi akufungie hapo. Ondoka. Na wala usihofu kwa sababu ya hayo utakayoyaona. Pengine ukaweza ukayakuta yakawekwa makorokoro mbele ya mlango wa nyumba yako. Pengine ukakuta makorokoro mvunguni mwako. Pengine ukakuta makorokoro juu ya meza yako ya ofisi. Piga tu teke. Usihofu, maana aliyesulubiwa amekushindia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pengine wapo waliokuwa wamekufungia hata riziki, kwamba hutafunguliwa wewe na ukoo wako. Usiogope, maana yeye ameshinda. Usiogope, maana yeye ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walipokuwa wanatoka, walijua kwamba kule wanapokwenda liko jiwe limewekwa katika mlango wa kaburi, na kwamba wao wenyewe hawataweza kwenda kulitoa, lakini hawakukata tamaa njiani. Walichukua kilichokuwa wajibu wao, wakachukua mafuta, wakachukua manemane na wakachanja mbuga. Njiani wanaulizana, nani atakayetuondolea lile jiwe? Lakini hawarudi walikotoka, wanaendelea kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana pengine unawaza magumu yaliyomo humo kwenye safari ya maisha yako. Inawezekana uko hapa tunakesha na wewe unawaza juu ya magumu yaliyoko huko nyumbani. Inawezekana uko na sisi hapa unawaza juu ya magumu yaliyoko katika mitihani yako inayokuja. Inawezekana uko nasi katika mkesha huu unawaza vipigo ambavyo utavipata ukirudi kwa mumeo au kwa mkeo. Kristo amekushindia. Na utakaporejea, neno lako la kwanza liwe amani. Tamka amani kwa kila mtu. Na yeye atakapopokea amani, hata kofi atakalokupiga lenyewe litamrudishia amani.